Kuna maneno yanayosema kwamba usijaribu kuitesti sumu kwa kuilamba. Hii ndo maana yake. Hii unajua ina maana gani? Kaa na mimi mwanzo mwisho nikupe story ya hichi kisa cha udada. Huyo mwanamke bwana alifanya makosa makubwa sana, kwani alijaribu kujificha kwenye chumba cha siri nyumbani kwake kwa lengo la kumjaribu mpenzi wake, na lengo lake lilikuwa sio baya, ilikuwa kama utani. Alikuwa anataka amuone, je, mumewe atareact vipi akiona situation ile, lakini mwisho wa siku akagundua kwamba amefanya makosa. Sasa binti akaona kwamba amefika mbali sana, ikabidi atafute ile funguo ambayo alijifungia. Sasa kumbe wakati anaondoka bwana, kwa sababu alikuwa ana haraka asionekane, kwa bahati mbaya ndo akadondosha ile funguo bwana, da, ikawa noma sana. Sasa ikabidi achukue simu ajaribu kuwasiliana na mumewe, lakini cha kushangaza bwana, kumbe kwenye kile chumba bwana hakuna network. Akafikiria kwamba kuna siku kabla hajahamia hapa aliambiwa kwamba na mwenye nyumba kwamba hii nyumba ina mlango wa siri, na mlango wa siri inabidi uwe makini sana, kwa sababu pindi utakapoingia ndani ikitokea bahati mbaya ukajifungia, basi utakosa msaada. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuwa makini. Binti akafikiria pale pale, kweli mwana kulitafuta mwana kulipata, leo nimelipata. Sasa boyfriend wake baada ya kuona kimya, ikabidi aende polisi kushitaki kwamba mke wake amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Polisi walipoangalia ile video ushahidi wakaona, sasa hii tutakusaidiaje? Kwa sababu hii inaonekana kama huyu mpenzi wako hajapotea, ila amejaribu kukukimbia, sijui umemfanya nini. Sasa binti baada ya kukaa muda mrefu mule ndani bila kupata msaada, njaa ikaanza kumshika. Sasa akaa anakula mauchafu ya mule mule ndani, hana cha kufanya, atafanyaje? Sasa mwamba baada ya kuona matumaini ya kumpata mpenzi wake amekuwa mazito, akaamua leo aje na mpenzi mwingine nyumbani kwake, maana hii ishakuwa ni noma. Sasa binti baada ya kuona kwamba mpenzi wake amekuja na demu mwingine, aliumia sana na kujutia sana, kwa sababu kitendo alichokifanya yeye ndio kimemsababishia mumewe mpaka kuamua kuwa na mpenzi mwingine. Sasa ilipofika asubuhi, yule mwanamke ambaye anaitwa Lili akashangaa kuona mswaki fulani hivi uliotumika. Sasa yule binti kwenye chumba baada ya kuona mswaki wake unatumika, akapiga kioo, akahisi kwamba hapa hatomsikia, ikabidi aende kwenye sinki na kupiga kelele ili kuomba msaada. Sasa Lili akahisi kwamba kuna kelele fulani zinatokea kwenye sinki, lakini akaa anajiuliza ni kitu gani, ila akaona labda ni mawenge yake akapotezea. Ila yule mwanamke akahisi kwamba kumbe nikipiga kelele hapa huyu dada anaanza kunisikia. Sasa ikabidi awe attention ili kumtegea pindi atakapopata nafasi aweze kumpa ishara ili apate msaada. Sasa baadaye yule mwanamke akamwona Lili kwamba ameokota zile funguo, basi akatamani hata kuvunja ukuta ili atoke na kumwelekeza ni jinsi gani ya kutumia ile funguo ili aweze kufungulia yule mlango atoke kwenye yale mateso, lakini ikawa haisaidii kitu. Sasa yule mwanamke baada ya kutoka nje kuchezea yale maji maji machafu pale, wazo likamjia kwamba kwenye sinki kuna kitu kama alikihisi, lakini akawa hana uhakika. Ikabidi arudi tena kwenye ile sinki kujaribu kuelewa kwamba humu kwenye sinki kuna kitu gani. Sasa baadaye akajagundua kwamba humu ndani kuna chumba cha siri na chumba cha siri hichi kuna mtu, na baadaye akahisi kwamba huenda huyu ndio mmiliki halisi wa hichi chumba. Sasa Lili ujue alikuwa ni mjanja sana, ikabidi ajaribu kutafakari hii nyumba mlango wake uko wapi. Ikabidi amtafute mbwa aweze kumsaidia kwamba hichi chumba cha siri huwa kinafunguliwa wapi, na kweli akagundua kwamba nyuma ya kioo ndo kuna mtu. Sasa baada hapo ikabidi atafakari, kwani ujue mapenzi alikuwa shamkamata kwa mshikaji, kwa hiyo hawezi kumwacha msela hivi hivi. Akajua kwamba huyu mtu ambaye amekwama kwenye hichi chumba cha siri nyuma ya kioo huenda akaja kuwa kikwazo kikubwa kwenye mahusiano yake. Sasa akajaribu kutengeneza mbinu ili mradi huyu mtu aliyekuwa nyuma ya kioo atokomee huko kuna apotee na asiweze kutoka kabisa, kwani aliogopa sana. Da, wanawake bwana, bwana, huyu mwanamke ana roho mbaya sana. Yaani baada ya kumsaidia mwenzio amekwama ndo anamchinjia baharini. Du. Sasa jioni mwamba alivyorudi nyumbani akashangaa kukuta mazingira yamebadilika. Akamuuliza Lili, mbona vitu vyote umevihamisha mundani, kuna shida gani? Lili akamjibu kwamba hapana, nimejaribu tu kubadilisha mazingira. Sasa bwana, kuna kibahasha fulani Lili akakichukua. Kile kibahasha kukifungua akakuta kwamba kuna picha za ule mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa mwanzo ambaye alikuwa anaishi naye hapa, ambaye yupo ndani amekwama kwenye chumba cha siri. Sasa pale pale Lili akagundua kwamba huyu mwanaume kumbe hampendi, anampenda yule mpenzi wake wa mwanzo. Basi kwa namna ile ikabidi sasa achukue maamuzi ya kwenda kufungua kile chumba cha siri ili aweze kufungua yule mwanamke. Lakini sasa yule mwanamke bwana alikuwa na hasira sana, kwa sababu Lili aligundua kwamba yeye amekwama, kwa nini hakutaka kutoa msaada mapema? Basi baada ya kutoka naye alipopata nafasi akamfungia Lili mule ndani ili iwe kama kisasi. Da bwana. Na hii ndio maana halisi ya usijaribu kuitesti sumu kwa kuilamba. Umeelewa eh? Ujue bwana, hii movie inatufundisha kwamba katika mahusiano kuna vitu vingi sana vinatokea, ila katu usije ukajaribu kumjaribu mumeo au mkeo kwa kumtega kwa lengo fulani, kutaka kujua au kuhakiki kwamba huyu mtu anakupenda au hakupendi au la, huyu mtu ana kitu fulani anachofanya, au huyu mtu ni msaliti au ni muongo au ni namna gani, kwa sababu hii kitu Ishawatokea watu wengi na wamejutia kutokana na maamuzi yao. Sasa bwana Mwanazengo, hii kitu ni mbaya sana. Kama unampenda mtu basi mpende mtu, na kama humpendi mtu basi achana naye, kwa sababu ukijaribu kufanya hivyo ni kama vile unalamba asali kwa ncha ya kisu, we utaumia. Basi movie yetu ndio imeishia hapo, tukutane tena kwa vigongo vijavyo, na asante kwa kuangalia.